Hayo yamebainishwa na Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan wakati akifungua mkutano wa maadhimisho ya miaka 10 tangu kuanzishwa kwa Umoja wa Urejeshaji wa Mali zinazohusiana na uhalifu katika Umoja wa ANRISA ambao una nchi 16 wanachama. Makamu wa Rais amesema hivi sasa serikali ya Tanzania inapanga mikakati ya kuondokana kabisa na uhalifu huo kutokana na sera ya kudhibiti rushwa pamoja na kuanzisha mahakama maalumu zitakazoshughulikia ufisadi nchini.
Ibara ya 12 na 18 ya mkataba huo inazielekeza nchi wanachama kudumisha ushirikiano katika masuala ya kiupelelezi ili kufanikisha utaifishaji wa mali zote zitokanazo na uhalifu. Kwa kufanya hivyo, ni dhahiri kuwa nchi wanachama zitaweza kubaini mali zote zinazopatikana kwa njia za uhalifu na ambazo zinafichwa katika nchi mbalimbali zilizomo ndani ya umoja huo. Hivyo ushirikiano katika masuala ya kiupelelezi ni jambo la kipaumbele katika mapambano dhidi ya uhalifu wa kupambana na utekelezaji wake lazima uwe kwa faida na maslahi mapana ya ukanda huu wa nchi za kusini mwa Afrika, Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla.
Kwa upande wake, Waziri wa Katiba na Sheria Balozi Augustine Mahiga amesema mkutano huo pamoja na mambo mengine utazungumzia mikakati ya pamoja na kudhibiti uhalifu wa mipakani, hasa kwenye udhibiti wa uingizaji wa bidhaa haramu ikiwemo dawa za kulevya.
Na wa kisiasa hauwezi kukamilika kama hakuna amani ya raia na mali zao. Kwa hiyo mkutano huu ni kuendeleza umoja wetu wa ushirikiano.
Mkurugenzi wa mashtaka DPP Biswalo Mganga amesema mkakati wa kutaifisha mali za wahalifu umekuja kufuatia kuona vifungo gerezani kwa wahalifu hao havitanufaisha nchi hizo na badala yake kuchukua mali zao ili kukomesha kabisa swala hilo.
Mfumo huu una lengo la kuhakikisha kwamba waendesha mashtaka kutoka nchi wanachama wanaenda kufanya mafunzo ya vitendo, mara nyingi Afrika Kusini, kwa kujifunza jinsi ya kufuatilia mali zinazotokana na uhalifu na jinsi ya kuzitaifisha.
Uhalifu huo unadaiwa kukithiri katika miaka ya nyuma na ambao sasa unaendelea kudhibitiwa unatajwa kuliingizia taifa hasara ya mabilioni, hatua inayoifanya serikali kuudhibiti kwa kutaifisha mali za wahusika. ANRISA ni umoja wa urejeshaji wa mali zinazohusiana na uhalifu wenye nchi wanachama 16 zilizopo barani Afrika ambao kwa pamoja wanakusudia kukabiliana na uhalifu hususan kwenye mipaka ya nchi hizo.